Vilikuwa vita vya kufa kupona, na Wakenya wote walioshiriki wakiwa na lengo moja la kuvuta uhuru upande wa Kenya. Miaka zaidi ya 50 baadaye, serikali ya Uingereza ilikata kauli ya kuwalipa ridhaa wa Kenya takriban 5,000 walioteswa katika vita hivyo. Ni kwenye kijiji cha Nzeveni, kaunti ya Makueni, aliko mzee Mativo Ndolo, mmoja wa mashujaa waliosaidia kupigania uhuru wa Kenya katika vita vya Maumau, ambaye alidhani kuwa hatua ya serikali ya Uingereza ingefungua ukurasa mpya katika maisha yake, lakini sivyo ilivyokuwa.
Lakini tungali tuko tu. Pesa tulipata, lakini hatukupata pesa ya kitu. Tano hanu 50 50 hanu itapaa wapi?
300,000 walizostahili kupata hakupata hata fursa ya kuzitupia jicho, na alichonacho kwa sasa ni ndama huyu aliyemwita Maumau na huu mkokoteni.
Tunaomba tuongezwe. Maana hii haitoshi kitu. Sasa 50,000, hebu hesabu itanunua nini?
Yadaiwa kuwa serikali ya Uingereza ilitoa shilingi bilioni 2.6 kwa wapiganaji hao, lakini inasemekana kuwa hawakupata kiasi sawa cha fedha hizo. Anasimulia mambo yalivyokuwa katika vita hivyo vya Maumau vilivyodumu karibu miaka 10, kama kwamba ni jana tu vilitukia.
Kwa watu walikuwa na pinywa. Nikupinywa ama nilikuwa tuna place. Kupinywa. Kuna place quick huyu na mume. Mke ni kuwekwa supa. Unapigwa mpaka unabebwa na msekeseke na kwenda lasa pale kwa kivuli, na unavulikwa nguo nyekundu, blanketi nyekundu, kuonyesha huyu ni maiti.
Hata hivyo kunacho anachojivunia katika siku hii maalum.
Si mchanga hii yetu. Mchanga tu ndio najivunia. Maana vile kupikana hii mchanga ungepata wapi?
Huko Ndubere kwenye kaunti ya Kiambu kunaye Michael Kinge ambaye vilevile alipigana katika vita vya Maumau. Akiwa na umri wa miaka 87 alipokea shilingi 350,000 kutoka kwa serikali ya Uingereza.
Hiyo si pesa ya maana. Kwa maana tabu tulikuwa tabu mzungu alitupatia. Kwa maana kitu kidogo zaidi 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 zaidi.
We have paid more than 95%, and we are already now we are in the process of compiling a report to know exactly who have not been paid. And it's because of those problems of opening bank account.
Sasa hivi swala linalobakia kizani ni iwapo mashujaa kama vile Mativo na Kinge watawahi kitu ambacho daima kitawapa sababu ya kutabasamu kwa juhudi zao za kuangamiza ukoloni. Victor Wetende, Citizen Nipashe.